Jesus is a superior wa kila title za mamlaka. Kama kuna mamlaka zenye title, kama kuna mamlaka yenye vyeo mbalimbali, Jesus is still a superior wa kila mwenye cheo ambacho kina mamlaka popote na sehemu yoyote kwenye hii dunia. Hii inamaanisha kama kuna nguvu yoyote unaizungumza, kama kuna lords wa kila namna, kama kuna mamlaka, kama kuna different kind of power, Jesus is still the King of Kings. Hii inamaanisha kama hakuna mamlaka ambayo iko above Jesus, hakuna mamlaka ambayo iko above you. Last week nilikuwa nafundisha kuhusiana na mamlaka na niligundua nilifundisha vitu ambavyo vilikuwa ni vya muhimu kwa watu kusikiliza na kuwajengea confidence ndani ya Kristo. Kwa sababu watu wengi hawamfahamu Yesu. Maybe wanafahamu Yesu aliwakomboa, Yesu aliwafungua, Yesu aliwaweka huru, but watu wengi sana hawamjui Yesu. Ndio maana sometimes tunapoelezea, tunaposema ushindi, Yesu ametupa ushindi, watu wengi wanaanza kuelewa. Kama kuna mtu alikuwa sensitive last week, ufahamu wake utakuwa Mungu ameuexpand sana kuelewa maana tunapozungumza ushindi, tunapozungumza the word kwamba sisi tuna power, tuna mamlaka. Naamini kabisa kwamba cha kwanza, dalili ya kumjua Yesu ni kupunguza uoga wa kufa na kuongeza uwezo wa kuishi, kupunguza uwezo wa kufeli na kuona mafanikio ndani ya Kristo. Na nataka niwatangazie kwamba kuna season mpya imeanza katika ulimwengu wa roho. If you are doing something, kifanye kikubwa na kifanye kwa imani. Amua vitu vikubwa this season, isikupite watu wa Bwana. Itadumu mpaka mwezi wa 9. Kwa hiyo be careful maamuzi yako unavyofanya. Kama unaamua, wewe amua. Usiangalie left wala right. Left or right. Focus mbele. Nimesema hii season ipo kuanzia rasmi hapa mpaka mwezi wa 9. Sijasema kwamba uko mbele. Hii ni season ya kufanya maamuzi. Ukitaka kufanya kitu kifanye. Kama wale ambao una promise utafanya, sasa anza leo. Kwa sababu kuna mlango umefunguliwa, and be careful unapofanya. Fanya. I mean do it. Usianze kuhesitate mambo nifanye nisifanye. Wewe fanya. Kwa hiyo tuko kwenye good season. And nawaambia, ndio maana kuna mafundisho Mungu alikuwa anatuandaa kutupeleka kwenye hii season. Kwa sababu kuna season hazihitaji mtu ambaye ana tabia ya kusitasita. Inampaswa mtu ambaye akiingia, sio tu anaingia, anaingia kila kitu. Maana yake miguu na mikono, macho and everything unaingia pale. Kwa ninawashauri and I advise you, tuko kwenye season ambayo kiukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu ninawaambia kama kanisa la Bwana, mna uwezo wa kuamua chochote na mtaona support ya Mungu hamjawahi kuona. Are we together? Sasa hizi ni season zinazokuja katika maisha yetu, kwa sababu kuna season tunazotaka kuanza vitu na kuna season vya kuendeleza tulivyoanza. Kwa sababu tatizo kubwa la Wakristo wanaanzaga vitu kwa sababu ni Januari. Januari sio sehemu ya kuanza vitu. Januari ni stress tu za kuanza mwaka. But katika ulimwengu wa roho kuna different season ambazo Mungu anatupa. Na wengine mnazijua na mnazifeel. Sema ignorant inawaua. You know kabisa kuna vitu vinafunguka, kuna taarifa, kuna hichi na hichi. Alafu mtu ana ignore yale mazingira mpaka yanapita. Alafu baadaye akishapita anaanza kumtafuta shetani yuko wapi. Nisikilize, hakuna shetani. Iko hivi. Wengi mnafahamu kabisa kuna season zinazokuja mpaka mwenyewe zinakuogopesha jinsi ambavyo kuna vitu vinavyotokea kirahisi. Sasa zile season ni season za kufanya investment. Unatakiwa kuinvest, kufanya big decisions, kuamua vitu ambavyo hujawahi kuamua, kuamua vitu ambavyo unavyoviwaza, then unavifanyia kazi. Unaondoka kwenye ujinga wa kuogopa, kwa sababu kuogopa ni dalili ya kufeli, watu wa Bwana. Kwa hiyo ninawashauri kabisa kwamba we're in the good season na unaweza kuifanyia kazi. Moja ya kitu kibaya kwenye ulimwengu wa roho ni Wakristo wengi kutokuamini kwamba sisi tuko huru. Yaani tuko huru kutokushambuliwa na nguvu za giza. Maana we are free kweli kweli. Are we together? Na unafahamu, niliwahi kumwambia, nawaambiaga watu na watu wengi nawaambia, if you're a man of God, cha kwanza utachokuja kurealize every single day you are going through some things. And like huwezi Become a man of God alafu usipitie vitu vingi. Unaweza kila unapoamka unapitia vitu vingi, kwa sababu wewe umebeba maisha ya watu wengi na umebeba maamuzi ya watu wengi. Sasa devil target yake ni kudestroy yule mtu kwa sababu ya kile ulichokibeba ndani. Sasa unapofundishwa habari tunazokufundisha ni kwa sababu tume experience baadhi ya vitu katika ulimwengu wa roho ambavyo vingine mpaka tunakuja kuvizungumza, tunakuja kuvideclare, tumekuja kurealize kwamba hivi vitu tulivishinda long time ago, kwa sababu hata our thinking and how tunavyoona kunabadilika kutokana na mazingira tunayokutana nayo. Sasa tukizungumza kama kuwa tested with different kind of darkness, tumekuwa tested watu wa Bwana, tumedanganywa, shetani ni mwongo na mnafahamu, lakini mwisho wa siku kama Mungu, ukitembea na Mungu na ukafahamu kweli, unagundua kwamba kweli ndio inakuweka huru na sio a bunch of prayers and fasting and all that. Kwa unakuja kurealize cha kwanza, huwezi ukaperform ukafanya kitu kikubwa pasipokuwa huru kwanza. Na uhuru tunaozungumza sio uhuru wa kimaisha, watu wa Bwana, ni uhuru wa fikra. Maana yake ni mbingu zinakusaidia kutengeneza mfumo wa kifikra ambao kwa una nguvu, kwa sababu kinachobaki kwenye ulimwengu roho kenye nguvu ni what you know. Narudia tena, maombi yako yakimalizika kuomba, whatever, kama kuna nguvu ulisikiliza, mawazo yako ndio yana contain kila ulichokipokea. Maanake ufahamu wako ndio una nguvu ya kumiliki na kutawala. Ufahamu wako ndio una nguvu ya kuishi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu devil anachokifanya kila siku ni kutafuta njia mbalimbali za kupangua fikra zako na kukutengenezea fikra zake ili uweze kuishi maisha ambayo Mungu hakukupa kwenye dunia. Ndio maana Waefeso 4:27 akasema nini? Anasema hivi, wala usimpe ibilisi nafasi. Kwa sababu watu wengi wakifikiria kumpa ibilisi nafasi, wengi wanafikiria ni hizi theory na mambo mengi ya uongo uongo ya hii dunia ya kwenda saluni na kuanza kutakasa kiti ili shetani aliyekaa pale asikuatake. Hiyo hatuzungumzi hivyo, yani huo ni ushamba. Sasa unafahamu kuna ushamba wa kiroho ambao Wakristo wengi wanao, sio unafahamu? Sasa huo ni ushamba wa kiroho wa kuamini kwamba kama kuna sehemu shetani alikanyaga au ikanyaga utakuwa under attack. Hiyo ni fikra za kishetani, sio za Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kukanyaga sehemu akatawaliwa, kwa sababu ufalme wake ndio final. Kumbuka nilizungumza last week nikasema anaitwa Mungu wa miungu, na wale waliokuwepo mwanzo nilielezea vizuri pale, nikazungumza kama Mungu aliumba mamlaka yote na nguvu zote, even darkness Mungu aliumba ili kuwepo. Watu wa Bwana, wangapi walinisikiliza vizuri? Inawezekana umesahau, but listen, hebu angalia miguu yako, your feet. Biblia inasema duniani ni mahali pa miguu yake. Mungu hana miguu duniani. In such, miguu yako ndio yeye. Inasema ni mizuri na kupendeza miguu ya ubirio habari ya mema. Kila utapokanyaga nimekupa. Kwa hiyo hakuna mamlaka inaizidi mamlaka ya Mungu niliyombeba. Ndio maana akasema nawaandikia ninyi watoto wadogo. Of course watoto wadogo, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko katika dunia. Waliandikiwa watoto wadogo, sio wewe. Little child. Wewe you are not a little child. Yaani tukizungumza little ni watu wachanga kwenye ulimwengu wa roho ambao hawajui, hawana confidence ya kutembea na kuamini kwamba kuna uwezo wa Mungu ndani yao. Sasa ukishakuwa giant katika ulimwengu wa roho, hilo andiko halikuhusu. Because you are not a little child anymore. Wewe unatakiwa ujue kabisa aliye ndani yako ana nguvu, ndio maana kila siku unaposikiliza. Sasa angalia, kwa hiyo maana yake kama kuna mtu andiko ni mtu ambaye amekaa kwenye wokovu na hilo andiko la excite, maana yake hiyo person is a little child. Kama nasema nazungumza hivi. Kuna maandiko ya watoto wachanga na kuna maandiko ya watu waliokuwa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kuna andiko watu wanalipenda, aliye ndani yako ni mkuu. Hivi unajua kujua leo umeshaka kwenye wokovu 5 years, 10 years, 1 year. Unakuja kujua kwamba aliye ndani ni mkuu. Sasa ulimpokeaje Mungu ambaye hujui ni mkuu? Na ulimpokea wa nini kama mnafanana? Kwa sababu niliwahi kumuuliza mtu kama wewe na Mungu mnafanana na kama una wasiwasi kama yeye, kwa nini ulimpokea? Kwa sababu kama ulimpokea ulikuwa na uhakika kabisa ni Mungu ni zaidi ya wewe.
Ndio maana ukampokea. Ndio maana you are very sure without doubt kwamba Mungu, God is bigger kuliko mimi. But ukimpokea Mungu through Jesus Christ, alafu ukafikiria yeye anaogopa kama wewe, maana you are still a little child. Unahitaji waraka wa kwanza wa Yohana 4:4 kukwambia you little children, aliye mwatokana na Mungu. Mwambie jirani yako you little, alafu mwangalie atarespond vipi. Hatamani hata kusikia the word little. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso 1:20, Waefeso 20, 21, 22, all authority ndio kichwa cha somo. Mamlaka yote, mamlaka yote. Yesu alisemaje kwenye Mathayo 28 tulisoma? Sijasema uweke, alisema nimepewa mamlaka yote mbinguni na I have all the authority. Wapi? Mbinguni na duniani. And nika explain in details. Kama hujasikiza nenda YouTube kasikilize. It's very important. Sasa kwa nini Yesu anazungumza ana mamlaka yote mbinguni na duniani? Na nilielezea kwamba dunia na Biblia inamzungumzia shetani kwamba still ana nguvu kwenye dunia. Usisahau hicho kitu. But Biblia ika explain namna shetani alivyo na nguvu. Kwa sababu shetani hawezi kuwa tuna nguvu, lazima kuna namna inamfanya awe na nguvu. And tuta explain before tujaingia deeper ili muelewe ni kwa nini tunamshindwa shetani na tunafikiri tunamuondoa shetani kwa maombi. Never. No, don't waste your time kama unataka kumshinda shetani kwa kumwambia toka. Shindwa, shindwa. Sikiliza watu wa Bwana. Utaumwa. Devil umuondoi kwa haya maombi. Ndio maana kuna watu wanamfukuza shetani kila siku. Ni kama fisi. Fisi wako aina mbili Tanzania. Kuna mmoja anaitwa striped hyena ambaye ana mamisha, alafu kuna anaitwa spotted. Kurukuta kurukuta. Hyena, hyena. Imagine fisi ukimkimbiza ukiwa umeshika kitu, anakimbia. Spotted spotted. Ukimaliza kumkimbiza, ukigeuka ukiwa unakimbia, naye anakukimbiza. Sasa the way devil anavyo operate ni kama fisi. Kwa sababu fisi ni scavenger. Nikisema scavenger maana yake ni wanyama wanakula kila kitu. Yaani mizoga na kila anachokikuta. Kwa sababu fisi, unafahamu, ukimchukulia shetani na fisi, fisi akikutana na mfupa hawezi akauacha, japokuwa anatafuta mnyama, atachukua mfupa akatafuta sehemu kwenye maji akauyeyushe kwanza, wakati anajua jioni akipita ule mfupa utakuwa umeabsorb nini? Maji ya kutosha, atautafuna. Kwa sababu huwezi ukaacha mfupa wakati you are not sure kama kuna vitu kama utakutana na vulture, utakutana na simba ameacha mzoga mahali. Kwa hiyo au chui mnyama amedondoka juu ya mti, maana yake lazima uache, ubebe, upeleke kwanza kwenye maji, alafu katafute mizoga. Ukishindwa kabisa jioni, at least una kitu ambacho. Sasa devil is like a Crocuta, crocuta. Imagine scientific name ya huyo fisi anaitwa Crocuta crocuta. Alafu kwa maana yake ukimkimbiza, akimaliza na anakukimbiza. Alafu na spotted. Yeye tunafahamu wanawinda kwa mstari. Maana hawana uwezo wa kuwinda. Kwa wanachokifanya ni kupanga mstari. Alafu wanamkimbiza mnyama kwenye line ambao wapo, kwa sababu wana jaw ambazo ni strong. Kwa akikung'ata, kwa paka wa mwisho amfikie, tumbo litakuwa linadondoka. Utumbo wote umeisha. Ina maana yake utaanguka. Hiyo ndio style yao. Sasa fisi na devil, kwa sababu unafahamu hata mbwa koko ambaye hafugwi, hajakuwa trained, ukimkimbiza anakimbia, ukisimama naye anasimama. Sasa devil yuko hivyo, kwa sababu hamna anayemfuga, ila yuko anayemtawala. Hamjanielewa bado? Mungu anamtawala shetani kwa sababu Mungu ni Mungu. Kwa sababu ukizungumza Mungu, Mungu ni Mungu wa miungu yote. Even devil, Mungu ni Mungu wake, but sio baba yake. That's the difference. Wewe unaweza ukamuita Mungu baba, devil hawezi kumuita Mungu baba kwa sababu hana hiyo authority au hana hiyo nafasi au hiyo privilege ya kumuita Mungu baba. Kwa sababu watu wengi wanafikiri ukimuita Mungu baba ni kwa sababu tu imeandikwa, ni kwa sababu wanasema mioyo yetu inalia Aba. Even your spirit ina tabia ya kumuita Mungu baba kwa sababu ya wokovu uliopokea kupitia Yesu Kristo. Maanake sisi tunakuwa watoto wa Mungu, watu wa Bwana. Na ndio maana devil Hana power kwa sababu anachokosa ni Mungu kuwa baba yake. Yaani maana yake mamlaka au urithi wa Mungu hawezi kuupokea, but anaweza akatawaliwa na Mungu ambaye Mungu hawezi kumtawala shetani akiwa duniani. Ndio maana akaja akakukomboa wewe, ili Mungu dunia aliyeumba awe na mtu ambaye anakaa ndani yake, alafu anamtawala the same way Mungu anavyotawala maeneo mengine huko duniani. Are we together, watu wa Bwana? Sijui mnanielewa ninachokisema. So ndio maana through you ufalme wa Mungu unafanikiwa kwa sababu Mungu ndo anatawala. Tukisema Mungu anatawala kwenye dunia, lazima kuwe na mtu ambaye ana Mungu ndo aweze kutawala, kwa sababu Mungu ni spirit, watu wa Bwana. Spirit hawezi kutawala without body. Sijui unaelewa ninachokisema. Ndio maana Mungu ameingia kwenye mwili wa damu na nyama, then akaanza kutawala. Kwa wewe ni mtawala wa shetani official. Kwa unaweza ukajiita official mtawala wa shetani. Kuna watu wanasema, what are you talking about? Kwamba jiambie mwenyewe wewe ni mtawala. Wewe ni mtawala. Sio mtawala tu, mtawala wa shetani. Yani devil is waiting for your command. Amen. Sasa anaposema kwamba ukisoma ile andiko, ukipata nafasi kasoma kuanzia kule mwanzo, anasema alipotenda katika Kristo, alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Akamweka katika mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Mstari unaofuata anasema hivi, juu sana kuliko ufalme wote. Nasema juu sana kuliko ufalme wote. Christ rules above all heaven rulers. Good News ameandika vizuri, akasema Yesu yuko above, juu ya kila heavenly. Hakusema heaven, amesema heavenly rulers, authority, power and lords. Kwa andiko linakupa ufahamu kwamba kuna mamlaka nyingi, kuna nguvu nyingi na kuna lords wengi. Good News akasema kwamba he has a title superior to all titles of authority in this world and in the next. We are talking about Jesus, right? Ambaye ni superior, ni mkuu sana juu ya mamlaka, all titles. Manake Biblia inakwambia kwamba kuna different kind of title of authority in this world. Kwa ukikutana na mtu anajiita general kwenye darkness, Jesus ni superior wake. Sio, unanielewa? Hebu jirani yako, are we together? Hebu muulize, are we together? Maanake tuko pamoja au ni maana miaka ya nyuma unafahamu kanisani ulikuwa unaambiwa usikae na agent. Imagine umeenda kanisani kumbe kuna agent, wewe hujui. Wewe hujai kusikia. Mtu kakosea tu kwenye amesema umbea, unasikia ni agent wa shetani. Sasa umbea na uagent wapi na wapi? Sasa angalia andiko liko very open. Anazungumza anasema kwamba Jesus is a superior wa kila title za mamlaka. Kwa maana yake kama kuna mamlaka zenye title, title ni kwa Kiswahili ni nini? Vyeo, yes. Kama kuna mamlaka yenye vyeo mbalimbali, Jesus is still a superior wa kila cheo, mwenye cheo ambacho kina mamlaka popote na sehemu yoyote kwenye hii dunia. Hii inamaanisha kama kuna nguvu yoyote unaizungumza, kama kuna lords wa kila namna, kama kuna mamlaka, kama kuna different kind of power, Jesus is still the King of Kings. Alafu sasa hii inamaanisha kwamba hakuna mamlaka ambayo iko above Jesus. Hii inamaanisha kama hakuna mamlaka ambayo iko above Jesus, hakuna mamlaka ambayo iko above you. Only mamlaka ambayo Mungu alisema to submit, ambayo ni mamlaka ya kiserikali. But katika ulimwengu wa roho ambayo ni mamlaka ya kimwili, but still akisema kusubmit, submissive kwenye ile mamlaka, sio tunakuwa submissive kiroho, tunakuwa submissive kimwili. Ndio.
Ndio maana Biblia inasema, enyi watumwa waheshimuni mabosi zenu kwa kutetemeka. Unajua kuna andiko maana yake ukimuona bosi wako unabidi uanze kutetemeka. Sasa hajasema wewe chawa, amesema hivi, when you see your boss inapaswa umsalimie na ukiwa humble. Sasa watu wengi hawaelewi, anasema kwani ni nani? Ni bosi wako. Biblia imekudirect. Namna ya kupewa cheo ni rahisi tu, wewe tetemeka mbele yake. Unajua kanisani watu wengi wanaomba kupanda vyeo, but namna ya kupanda vyeo ni kutetemeka kwa bosi wako. As simple as that. Lakini utasikia Mungu, Baba, niinue, niinue ofisini kwangu katika jina la Yesu. Alafu akifika pale, bosi anamuita mara moja. Wewe unafikiri maombi yako yana nguvu pale? Hamna. Mtu ambaye amechukua train na Mungu anahitaji mlango mmoja. Mwingine Mungu atakuja anampa shuhuda Mungu kila siku. Sio anamshuhudia Mungu. Kuna tofauti ya kumshuhudia Mungu kwa wanadamu na tofauti ya kumpa Mungu shuhuda kwa mlango alikuingiza. Wakristo wengi hawajafanikiwa kumpa Mungu shuhuda. Sijasema umwambie fulani Bwana hivi. Mungu mwenyewe kila akikutazama unampa shuhuda. Unaambia yule mlango ulionipa this and this and this. Kesho naenda. Subiri shuhuda nyingine kwenye maombi yangu ya jioni. Do you think Mungu atarajii kusikia kutoka kwako? Ndio maana nasema mtazaa sana. Ndio maana kuzaa ili yeye aendelee kutukuzwa. Sasa kwa nini anatukuzwa? Ndio kupitia hizo shuhuda. Kwa kuna shuhuda za kuwapa wanadamu na za kumpa yeye, ili aone kuna umuhimu wa kufungulia mlango mwingine. Sio unanielewa ninachokisema watu wa Bwana? Kwa sababu haujamwangusha. Sasa ukiwafundisha watu ambao sometimes wana little mind, hawezi kuelewa hivi. Inabidi ufahamu wako expanded. Kuna maongezi na baba yako ni tofauti sana na ukiongea na Mungu wako. Baba yako anatafuta kila siku kushuhudiwa, umwelekeze mafanikio yako. Sasa kama Yesu Kristo yuko above, unajua najaribu kuwafundisha ili muache kierere cha kiroho. Unafahamu kuna ile kierere cha kiroho. Kwa sababu mtu anaomba hata afahamu anapokemea anachokemea yeye yuko kwenye position gani. Ndio maana nikasema last week, mtu anakuambia anaenda kuzimu kuwafunga kuzimu. Kuzimu kulishafungwa na fungua nazo Yesu. Kwa hayo maombi yako ni feki. Naingia katika ulimwengu wa roho, naenda kuzimu, namfunga shetani. Alishafungwa vikao vyote vya kuzimu. Kuzimu kumefungwa, fungua nazo Yesu. Kwa sababu kama anazo unazo, lakini sio za kwenda. Hivi nikuulize swali, wewe kuzimu unaenda kufanyaga nini? Kwamba Mungu Yesu alipoenda kuzimu it was not enough, na wewe uende kuzimu tena ukatuletea habari ya kuzimu. Yesu alipokuja akasema amemfunga shetani, ana funguo za mauti na kuzimu. Akasema yeye aliwafanya wengine kuwa wafalme. Soma Ufunuo, wakati anasema Mungu wakati anamshuhudia Yesu. Yaani Mungu ndo alikuwa anamshuhudia Yesu kupitia malaika alimtuma kwa nani? Kwa Yohana. Kwa lugha nyingine Mungu anashuhudia mafanikio yake kupitia Yesu Kristo. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna the way ambavyo tunaomba inatuzuia sana kutokujua kwamba tunajikuta hatuwezi kushinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna fikra zozote za sisi ni kina nani kwa huko tunapoomba au tunaposimama. Kwa mfano, kama Yesu Kristo is above all powers, all different kind of power. Kwa in my mind from today, no more attack. Yaani kama unanifuata unaamini attack, wewe unifuate. Wewe unapita your own huko kwenye mambo yako. Yaani katika maelezo yote ukinipa afu kaniambia ulipata attack, I will come and ask you why una Yesu ambaye is above. Sasa hii sio mafundisho ya little children. Sababu little children ndio ungemwambia aliye ndani yenu. Mimi nakufundisha Yesu ni nani? Na alishinda nini? Na the surprisingly unaye, kwa sababu whatever alichofanikiwa hawezi kuendelea kufanikiwa kama wewe upo. Wanaume wananielewa, wanawake hapa ndo kabisa hata sisikia amina. Unajua wanaume huko mbele tunapoenda tutaokoa wanaume, kwa sababu wanaume wakifundishwa neno la Kristo, mwanamume anatakiwa aombe kuliko mwanamke. Surprising, wanawake wanaomba kuliko wanaume, lakini wenye majukumu mengi ni wanaume na wanakufa haraka ni wao. Mambo yakiwazidia ni hata ataki kila siku, mara hata ataki. Mwambie mme wako unatakiwa uombe kuliko mimi, na wewe unamwandikia kimessage na kibarua unamwandikia kila siku maombi, tunataka uishi. Kwa sababu mwanamume anakutana na kila kitu, kila kitu. Anafika miaka 50, amechoka 60, kashazeeka, mambo ni mengi. Alafu unakuta kuna wanawake ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa ni kweli. But Sisi jeshi la nini kwa mtu aache? Wanaume wanatakiwa kuomba. Kwa mkiwa jeshi kubwa mkimaliza kuwa jeshi lenu. Wasisitize wanaume kuomba. Are we together? Ndio maana ukitaka kuolewa na mtu lazima muende kwenye maombi, muangalie anaomba kiasi gani. Huwezi kuolewa na mtu mnaenda kuomba dakika 5 amekatiza. Wewe unaendelea kuomba yeye ameacha. Unasema huyu ni shida. Hata dhambi zitakuwa zinamtawala huyu. Maana maombi ndio yanakusaidia vitu vingi, watu wa Bwana. Sasa katika ulimwengu wa roho kama Yesu Kristo yuko na power kiasi hicho. And imagine he is Christ ruled there above all heavenly. Yaani maana yake kuna position amewekwa ambayo anaweza karule heaven zote, ambapo na mkono wa kuume wa Baba. Alafu manake anaposema Yesu anatawala, mkimwimbiaga kuna ile nyimbo yenu mnaimba Yesu natawala. I love that song. Bwana unaifahamu? Sasa imagine ile nyimbo ukizungumza kutawala kwa Yesu, you see yourself, kwa sababu ndio unaanza kujitambua kwamba wewe ndio huyo mtawala ambaye Yesu anatawala kupitia wewe. Manake huwezi ukajitenganisha kati ya utawala wa Yesu kwenye dunia and with you. Manake mkijiseparate, manake Yesu hawezi kutawala tena. That's why unatakiwa ukue kiroho mpaka ukitembea unaiona Yesu anapita eneo fulani. You feel yourself, huyu ni Yesu anayepita hapa, sio mimi tena. You know, sijui mnanielewa ninachokisema. Hiyo ndo level ya maturity ambayo kanisa linatakiwa lifike, kwamba Yesu anaendesha gari anaenda Arusha. Sio unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana? Sio umeomba ukaamini. You feel it. Unapata uponyaji kwa sababu Yesu amejaa kiasi kwamba Yesu haumwi. You're not here. Okay. Sasa kuna level ya kukemea magonjwa, alafu kuna maturity unafika Yesu haumwi. Yesu amejaa kwenye kila kitu, kwenye ini, kwenye mbavu, kwenye and everywhere Yesu is there. Sasa shida una Yesu ambaye yuko moyoni. Kaishia hapo. Hajatawala, haja. Kwa sababu ili wewe utawale inabidi atawale ndani. In your spirit. Ndio maana Yesu cha kwanza anatawala ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. The more anapo expand in your spirit, the more una expand kwenye dunia. As simple as that. Kwa sababu unaambia Yesu, nikifika eneo fulani nikukute. Yesu haendagi hivyo. Yesu anatembea na wewe, umkuti huko. Maombi, sikiliza niwaambie. Mungu alimwambia tu wana wa Israeli. Someni Biblia. Mungu hakuambia mtanikuta Yeriko. Mnafika Yeriko ni mpango fresh. Mungu yuko hapo na yeye mwenyewe anakuwa surprise. Kuna Yeriko. Sasa utaratibu ni huu. Alafu utaratibu huo yeye ni maelekezo tu, hata hahusiki kuzunguka Yeriko, hayupo. Hamnaelewa ninachokisema. Mnafika bahari ya Shamu, Mungu hajaandaa, hajakuta maji yametawanyika. Mnafika pale ndo ngoma mbichi kabisa. Yani manake anachowaambia niko pamoja na ninyi, but bahari ya Shamu inawahusu. Sasa maombi mnayoombaga nani amewafundisha? Mungu mkuti Kanani. Kanani inabidi utume wachunguzi wakachunguza Kanani, hali ya hewa ikoje? Unaambiwa kuna magiant. Ui, unafikiria mahesabu. Sasa Mungu anatumaje Kanani wakati kuna mijitu inaua watu? Sijui unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Mungu hakuwepo Kanani, alikuwepo kwenye safari. Kanani ndo ninyi mnampeleka. You are not hearing me. Sijui mnanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Mungu ni spirit, that God will never operate kwenye atmosphere. Ushakuta mtu anaomba nafasi ya kazi, anawafungaga ma HR. Ukiwa HR you are in trouble all the time. Namfunga HR. Sasa ukifunga HR hata mwenyewe hakuelewi. Wewe unamwataka HR. Baadaye mwambie Mungu HR anamfanya aone openly. Wewe unamfunga. Sikiliza watu wa Bwana. Mungu hayupo kwenye kikao cha interview. Mungu yuko na wewe. Ndio maana ukiapia kwenye interview, huyu ni Mungu anaingia ambaye is above every rulers. Hata wanakufanyia interview, you are above them. Kwa hiyo watakuuliza what's your name? You get a job. Sijui unanielewa ninachokisema. Yaani maana yake what's your name? Kama kuna mlokole ambaye kuna mtu mmoja aliyekuajiriwa hapa, aliajiriwa bila kutuma vyeti, vyeti alituma baadaye. Kwa ofisi ilimwamini ikiwa hawajui kama hata amewahi kusoma, they are not even sure. Alafu baadaye akamwambia basi tuma vile vitu vyako baada ya kuajiriwa. Umeshakuona kitu kama hicho? Ziko shuhuda hapa, ukisikiliza sometimes unaweza kuwa shocked. Yaani alienda sehemu akaajiriwa kwanza, wakadiscuss na mshahara. Sasa ukizungumza hivi watu wengi hawaamini uwezo wa Mungu. Huo ndio uwezo wa Mungu, kwamba unaajiriwa sehemu, Without interview, alafu unaajiriwa, na sio kwamba unaajiriwa kwa watu ambao hawajawahi kukuona, hawajawahi kukusikia, sio dini yako, sio sura yako, sio watu ambao wanafanana na wewe, alafu baadaye wanakuambia tuma vyeti baada ya kuajiri. Tena unaamua watumie nini kwa sababu sio lazima. Sasa hiyo ndio tunazungumza maana ya mamlaka, watu wa Bwana. So biashara ni kwamba unapata kazi kwa kuungaunga kiasi kwamba hujui hata Yesu alihusika wapi. Hiyo not here. Sijui alipigiwa simu akusaidie huyu wewe. Sijui unaelewa cha kusema. Sasa you don't know even Yesu alikuwa involved wapi. Are we together? Kwamba shetani alishindwa kumhold Yesu kwa sababu Yesu hakuwa na hatia. Kwa sababu mtu ambaye hana hatia huwezi kumng'ang'ania. Dhambi zilimpeleka kuzimu za kwako, but alipofika kuzimu hazikuonekana. You know why Yesu kuzimu hakukumsumbua? Kwa sababu Yesu alienda kuzimu akiwa na dhambi, ila alichukua dhambi zako. Kwa zile dhambi zako zile tiketi ya kumpeleka kuzimu, kwa sababu kuzimu unaenda ukiwa na dhambi, but kwa sababu sio za kwake, kwa sababu sio za kwake, ndio maana shetani akafahamu hana sheria yoyote ya kumhukumu. Na unafahamu Yesu alihukumiwa hata siku kina Herode wanamhukumu, hawalimgundua hana kosa. Ndio akamwambia tumtoe Baraba, yani umtoe mtu ambaye ni jambazi kwa niaba ya Yesu kuhukumiwa, kwa sababu hawakuwa na chochote cha kumhukumu Yesu. Hamjanielewa bado. Niliwahi kusikia mtu anasema ukibeba dhambi za familia devil anakuacha. Mshakutana na andiko? Watu wanasema mambo si mnafundishwa gaya. Huko under attack kwa sababu ulikuwa unaombea familia yako. Uje kusikia maombi ya nyinyi ambao mmefanikiwa kuja mambo. Umewahi kusikia, right? Anakwambia kwa sababu ulikuwa unaombea familia yako na maana usikuja lala. Familia yako ndio siri hata. Sikilizeni watu wa Bwana. We una hatia. Kwa nini ushambuliwe kwa sababu ya familia yako? Unajua sijui kanisa naye aliwaloga. Ndio na Paulo akasema mlianza katika roho, sasa mmefika kwenye mwili. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho unakuwa judged because of wewe. So yule ambao umembeba, kuna principle zipo, watu wa Bwana. Kwenda mahakamani kwa sababu umebeba dhambi za mtu mwingine, mahakama haiwezi kukuhukumu kwa ajili ya kosa la mtu mwingine. That's a very funny part. Utawaambia tu unajua ni kweli mamangu ameua, lakini mimi nimeamua kusema kwa niaba yake. Mahakama itakwambia hicho kitu hamna. Kamlete mama yako hapa au ondoka. Unasumbua mahakama. Hakuna kubeba kosa la mtu mwingine ukaenda kuhukumiwa. Hicho kitu hakipo. Sasa Yesu Kristo anapozungumza kwamba anasema kwamba amempa mamlaka. All things zimeunganishwa na Yesu Kristo na vimewekwa chini yake. Maana viko chini ya miguu yake, akamweka kwa awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Yaani maana yake purpose ya vitu vyote ni kwa ajili ya kanisa la Bwana, ambalo kanisa ni mimi na wewe. Are we together? Sasa kila kitu ambacho Yesu Kristo alikishinda, akikushinda kwa ajili yake, alilishinda kwa sababu ya kanisa. Kwa sababu mission ya Yesu kuja duniani ni ku make sure kanisa linafanikiwa pasipokuwa na vikwazo mbalimbali, watu wa Bwana, pasipo hizo limitation na stagnation mnazozipigia maombi. Maana yake you have to change your mind kwamba you are unlimited until you limit yourself. Paulo aliposema tumepigwa chapa ya Kristo, maana alichomaanisha Paulo ni kwamba kila sehemu ya mwili wake amejaa Yesu. Kwa sababu Yesu haumwi. Sio, mnanielewa? Kwa wewe ukishaumwa kuna option mbili. Ukishapata uponyaji na ukaweza ukiwa unapumua, mjaze Yesu. Yesu akishajaa kila kitu kinakufa. Kwa sababu Yesu hawezi kuishi. Kwa sababu shida ya ugonjwa ni kukupeleka umsaliti Mungu. Kwa sababu magonjwa yote ukiyaona, lengo lako ni question, unaamini uamini. Nani nikwambia ukiamini huwezi kupata chochote? Unaweza. But ukishapata, make sure hicho kitu unakuwa kiasi kwamba kila kilichoanza kinakufa, then anabaki Yesu anatawala. Ndio maana Yesu alisema mimi nipungue, Mungu aendelee kujaa. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho unavyozidi kupungua na Kristo anavyojaa, ndio kila siku kuna vitu vinakufa, then Kristo anatawala.